Katika kitu ambacho nakijutia kwenye maisha yangu ni kuposti maandamano. Sio kuacha kuposti. Watu wanasema mimi sasa inaniuma haba najutia kuacha kuposti. Najutia kuposti kuhamasisha maandamano ndio kitu ambacho kinaniumiza. Umeelewa? Ndio maana mimi kwa ambavyo nilijuaga maandamano ni kwenda tu kubishika mabango, kwenda barabarani. Sikujua kwamba kama ilivyotoka tokea. Kwa hiyo hata before nilivyokuja kuona mbeleni itatokea nini, unajua kuna vitu unaona kabisa tukifanya fujo utadhibitiwa na ule ulinzi unauona. Ndio maana mimi mwenyewe tena nikaitisha press, sikulazimishwa, sikukamatwa, sikufanya nini. Nikawashauri ndugu zangu, sio kwamba nilisaliti. Wenyewe wamenielewa vibaya. Mimi bado ni Chadema, ni mwanachama wa Chadema. Na sikusaliti, ila hata kama ni wewe ukiona kitu cha hatari sitaambia wenzako nimeona kitu fulani tukiache. Ila wenyewe hawajataka kukubali ukweli, kwao unawaacha. Mimi hapa niliona kabisa hapa kuna hatari itatokea, ndio maana nikamwambia wenzangu kwamba tusitishe hiyo siku ambayo wameacha wenyewe uchaguzi, tutaandaa siku nyingine. Sio kwamba tusifanye, tusitishe, ila tutafanya siku nyingine ili tusipoteze maisha ya ndugu zetu, kwa sababu ukifanya fujo polisi watakudhibiti. Polisi kazi yao ni nini? Sikudhibiti fujo. Sikudhibiti, hawezi kubali polisi vinaharibiwa vitu, miundombinu nini nini, wakakaa hivi, ni uongo. Kwa hiyo lazima wadhibiti. Ndio maana nikawashauri wenzangu tusifanye maandamano ya fujo, na kama tutafanya tusifanye siku hiyo. Watu wakasema ni mwasaliti. Nimelipokea, siwezi kuanza kujieleza, nimelipokea kwamba wakitukana akifanya nini, lakini mimi nawapenda sana. Nilikuwa naangalia kesho tusipoteze maisha ya ndugu zetu. Na hata walivyopotea ndugu zetu nilikuwa naumia kwa sababu kwamba mimi ni mmoja mtu niliyeshiriki. Nilishiriki kivipi? Sio kwamba kusaliti kusema msifanye ndio nimeshiriki. Nilishiriki kuposti kwamba tufanye maandamano. Imeniuma. Nimeijutia. Ndio maana nimeamua kubadilisha kila kitu, nikasema kwa kilichotokea acha niishi maisha yangu mengine, nisiwepo kokote. Lakini kama ikitokea kitu cha kuongelea wananchi ambacho kipo kinaumiza wananchi nitakiongelea, lakini siwezi kuwa popote. Mimi sio CCM, nimebaki kuwa mwanachama wa Chadema wa kawaida. Sitoweza kuposti vitu vingine kwa sababu tunafuata, kuna vingine tulikuwa tunafuata mkumbo, tunafanya nini baadaye vinatukosti wenyewe. Nimegundua kwamba amani ni nzuri sana. Kwa zile siku ambazo watu wamekaa ndani, kuna watu wengine walikufa njaa. Amani ni nzuri sana. Maisha yangu mimi ni mazuri kwa sababu cha kwanza nimeongea na Mungu. Unajua ukiongea na Mungu akusamee, Mungu anasamee. Ndio maana Mungu anampokea mtu yeyote, hata uue. Uwe jambazi, ushaua watu zaidi ya 100. Ukiomba msamaha Mungu afanye nini? Anakusamee. Mungu ni wa rehema. Kwa hiyo nikiona nimesamehewa na Mungu, nakuwa na amani kabisa. Mwanadamu hana mbingu ya kunipeleka, ila Mungu ana mbingu ya kunipeleka. Kwa hiyo naishi vizuri kwa sababu naishi kwa amani. Unaona natembea, natamani kuwa balozi mzuri wa nchi yangu. Umeelewa? Natembea, naishi ni balozi mzuri wa wananchi wangu, yani wa watu wangu, lakini nataka tu niendelee na biashara zangu na maisha yangu mengine. Na
Kwa ujumla kwa sasa hutajali chochote kile ambacho binadamu atazungumza kukuhusu.
sauti ninayoisikiza sasa hizi ni ya Mungu peke yake. Nyingine na mimi nimekuwa chura kiziwi. Yaani wewe tukana matusi yote kwa sababu yote ni yale yale, hamna mapya. Lakini ukweli wa Mungu sijawasaliti. Msaliti ungeniona nimesema Oktoba tunatiki, au ungeniona ningesema mimi CCM oe. Huyo ndio msaliti, si ndio? Lakini mimi sijasaliti. Ukiangalia nimesema tu tusifanye maandamano hiyo siku kwa sababu ya kulinda maisha yetu. Ni msaliti huyo mtu. Watu hawajui maana msaliti. Wengine wanasema nimenunuliwa, sijapewa hata 100, sijakutana na kiongozi wote wa CCM, sijakutana hata na polisi. Ila mimi niliomba msamaha kwa jeshi la polisi, niliomba msamaha kwa sababu nilichochea, nilifanya uchochezi, ndio maana nikaomba msamaha na wakanisamee. Ndio maana umeona hawajanikamata. Umeelewa? Kwa sababu wamefanya nini? Wamenisamee. Hata mtoto akinywa kiganja au kati, mtoto akirudi akiomba msamaha, hata wewe mwanamke wako akikosea akisema nisamee, neno msamaha ni kitu kikubwa sana. Na mimi nilisema naomba nisamee, nikaenda hadi jeshi, nikaenda hadi polisi mimi mwenyewe tena nikapiga magoti, nisameeni. Akaniambia sawa. Akanisamee.